Bwana, kuna kubwa kuliko ambalo of course limeweza kuzua gumzo kweli kweli, kutokana na kwamba kuna issue ambayo imekuwa inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana right now katika mitandao ya kijamii na kujikuta kwamba inagusa idadi kubwa ya watu, kwa sababu inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kuweza kutokea hapa 255, lakini pia namba zake zimekuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii na amezidi kufuatiliwa kwa idadi kubwa ya watu, na wengi pia wamezidi kupay attention kutokana na vitu ambavyo amekuwa akizidi kuvifanya, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiendelea kufanya hivi vitu ndivyo ambavyo vinazidi kumfanya pia ajikute kwamba cloud ya watu inazidi kumtazama kwa ukubwa sana, kwa sababu always bwana, masuperstar hawa ambao of course idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwaweka kama ni ma role model katika baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, basi wanajikuta kwamba chochote ambacho kinakuwa kina happen, chochote ambacho kinakuwa kinawagusa wao kinakuwa kinachukuliwa kwa uzito ambao ni mkubwa sana, na hii ni scenario ambayo ikimuhusu moja kati ya celebrity mkubwa kutokea pale South Africa ambaye ana uhusiano mkubwa na moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, kwa sababu way back alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ambao hawa anawazungumzia ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini pia ikiwa inamuhusu na mamake Diamond Platnumz ambaye huyo amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na katika engo ya music amezidi kuacha alama kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndiye ambaye ameweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kufikia level hizi ambazo yupo right now. Kumbuka kwamba kipindi cha way back babake mzazi wa Diamond Platnumz ni kama aliweza kumkataa hivi Diamond Platnumz, yani familia nzima aliweza kuikataa na kuweza kukimbia majukumu na vitu kama hizo, kitu ambacho ulimwachia mzigo mkubwa sana mamake Diamond Platnumz kuweza kujikuta kwamba anapambana katika maisha ku take care familia, lakini pia ku take care kipaji ambacho yuko nacho Diamond Platnumz, na yeye ndiye ambaye aliweza kuonekana kwamba amekiamini kwa kiasi kikubwa sana kuweza kukipush up kiweza kufika katika level ambazo zimefika za hali ya juu, na right now tunamwona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa katika umri ambao yuko nao wa miaka 35. Hapo hii inazidi kumuonesha kwamba ujana wake bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana, kwa sababu wameajiri idadi kubwa ya watu, lakini pia mziki unazidi kuendelea kumtazama katika jicho la tofauti kutokana na makubwa ambayo anazidi kuyafanya kila siku. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba bwana, right now huyu mzazi mwenza yupo katika hot place, naweza nikasema basi si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kutokana na kwamba mahusiano yake ambayo amekuja kuyajenga baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana naye ni kama vile ameingia dosari na kuweza kujikuta kwamba yupo katika nyakati ngumu kweli kweli, kwa sababu mpenzi wake bwana ameweza kuonekana kwamba ameweza kukasirishwa sana na scenario au drama ambazo amekuwa akizicheza za Zari the Boss Lady, na especially zimekuwa zikileta ugomvi mkubwa sana kila siku, na especially sio mara ya kwanza kuweza kuonekana hawa wawili wameweza kugombana kutokana na reason ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ndiye sababu. Lakini hii bwana imeweza kuonekana kwamba ikimhit sana Diamond Platnumz kiasi kwamba hata mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra, ambaye of course ni moja kati ya kipenzi cha Diamond Platnumz, mpaka kwenye mkono wake basi ameweza kuandika tattoo ya jina lake ambaye anaitwa Sandra, na watu wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, kuweza kujikuta bwana ameweza kuguswa na hichi kitu, kuweza kutuma ujumbe mzito zaidi kwa Zari the Boss Lady kutaka kumkumbusha namna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinakwenda, kwa sababu umri wa mamake Diamond Platnumz ni mkubwa sana na Zari the Boss Lady ni mdogo kwake, so hawa wote ni kama watoto wake hivi ambao yuko nao. So pindi ambapo anakuwa anaona kwalo zinakuwa zinatokea katikati yao na vitu vingi vinakuwa vina happen, yeye kama mzazi ambaye ni mshauri naweza nikasema anatoa ushauri wake kwenye vitu kama hivi. So ameweza kuamua kuweza kutoa maneno mazito zaidi kwa Zari the Boss Lady kutokana na kwamba ameonekana kwamba mtoto wake ndiye ambaye anahusika scenario kwa asilimia kubwa sana kwenye hii issue ambaye ni Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya kuweza kuonekana kwamba aliweza kutua nyumbani kwa Zari the Boss Lady kipande cha South Africa pale kwa ajili tu kuhakikisha basi anaendelea kulink up na watoto wake ambao aliweza kuwapata na Zari the Boss Lady kipindi cha way back, ambao hao si mwingine bali ndi Tiffah na Nillan. Of course so many times bwana wamekuwa hawaonani naye kutokana pia na naweza nikasema umbali ambao upo kipande cha South Africa mpaka TZ na vitu kama hivyo, lakini pia wamekuwa busy watoto na masomo, lakini upande wake amekuwa busy pia na kazi kuendelea kuliattack soko la nje, hapo ilikuwa ni moja kati ya dream yake kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kupenetrate katika nchi tofauti tofauti, na hii tumezidi kuiona bwana amezidi kufanikiwa kwa ukubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So hii issue imekuwa ni gumzo kweli kweli kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akiwa anahusishwa direct kwamba yeye ndio chanzo huu mchongo kuweza kujikuta umeweza kuhappen, na kiasi kwamba kumfanya pia hata mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye huyu anaitwa Shakibu kuweza kukasirishwa na kitu ambacho kimeweza kutokea. So hii bwana imeweza kumfanya pia mamake Diamond Platnumz kuweza kujikuta anatoa neno ambalo of course ndilo ambalo limeweza kuonekana pia limefungua ile kia kwamba kwa nini pia Zari the Boss Lady aliweza kuonekana ameweza kugombana na Diamond Platnumz kipindi cha way back, kufika hatua bwana Diamond Platnumz akaweza kumkataa Zari the Boss Lady na kuweza kudai kwamba aweze kumove on na maisha yake na vitu kama hizo. Kumbe reason kubwa bwana ni kwamba mamake Diamond Platnumz aliweza kuona kwamba Diamond Platnumz kipindi yupo na mahusiano na Zari the Boss Lady ni kama vile alikuwa analelewa, kwa sababu kwanza kiupande wa umri Zari the Boss Lady amemzidi kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona Zari the Boss Lady ana miaka 45, Diamond ana miaka 35. Hiyo ni range kubwa sana ambayo ipo katikati yao. Lakini nje ya hapo pia imekuwa ikionekana kama vile Zari the Boss Lady ndiye alikuwa na kipato kikubwa sana au maokoto mengi sana kumzidi Diamond Platnumz. So imeonekana kama vile anacontributiwa kila kitu, yani Zari the Boss Lady alikuwa ana push muziki wake, anamhakikisha anakuwa anavaa, anafanya kila kitu, analipa kodi na vitu kama hivyo. So ile ikawa inaharibu brand pia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kwa kipindi kile mamake Diamond Platnumz alikuwa furahishwi na vitendo kama vile vinakuwa vina happen, kwa sababu aliamini katika kipaji cha mtoto wake kwamba of course kitaweza kuja kumfanya pia awe mkubwa na kuokota maokoto mengi sana, na hii imeweza kuja kutokea tu baada ya kuweza kuachana na Zari the Boss Lady. So hii imeweza kutokea ni the same kwa sababu Zari the Boss Lady yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na Shakib ana miaka kama 27 hivi, afu Zari the Boss Lady ana miaka kama 45, kitu ambacho of course kinaonyesha kwamba kuna difference kubwa hapa katikati, na ile scenario ambayo ilitokea kwa Diamond Platnumz ni the same ambayo imekuja kutokea kwa Shakib, ya kuweza kuitwa kwamba Shakib analelewa kwa asilimia kubwa sana na Zari the Boss Lady. So hii ikaweza kumkumbusha bwana mamake Diamond Platnumz kujikuta anampa ujumbe kama vile Shakib kuweza kumdedicate bwana aweze kuachana na Zari the Boss Lady, na kama ameweza kuachana naye pia ajikute kwamba focus katika vitu vyake vya biashara, kwa sababu ana biashara nyingi ambazo ameziname kama vile ni Champs na vitu kama hizo, ambao huku atazidi kuokota maokoto mengi na kujikuta naishi maisha ya uhuru kuliko kuonekana kama ni mwanaume ambaye anaelelewa na idadi kubwa ya watu ikiwa na kutem kama hivyo, basi unakuwa unaua ile brand yako ambayo uko nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa kwa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.